Na mambo vipi mwanamichezo mwenzetu, karibu sasa na karibu tena kokote pale ulipo. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Taarifa zinaeleza ya kwamba Young Africans moto unafuka kweli kweli, mainfluencer wanaendelea kukichafua kama sio kukinukisha, na klabu imeshtuka, imewaweka kando na inataka kuwapangusa kwa sababu wamekuwa na mambo ambayo si mazuri na wamekuwa wakihujumu klabu hiyo kwa sababu wao wanataka wanenepe, klabu ikonde. Tumezoea my friends ama mashabiki wanachama wao ndio wanaisaidia timu yao kupata matokeo, wanaisaidia pia timu yao kwenye mambo kadha wa kadha, lakini kwa Yanga imekuwa tofauti. Mainfluencer wanagombania fedha, mainfluencer wao ndio wanataka wanenepe. Mainfluencer sasa wamekuwa kama mashabiki wa kukodiwa, sio wale wafia timu. Mainfluencer kila siku wanazungumza kuhusiana na kudhurumiwa wana vitu vya aibu na ajabu kweli kweli hivi. Sasa mwenezi wa klabu ya Yanga amekuja na andiko, lakini za chini chini, Yanga wamefuta ile neno mainfluencer na wanaiondoa kabisa mambo ya mainfluencer, sijui nani influencer.
Eh, eh, ndio. Mm. Ah, nguvu zote
Nguvu zote zihamishiwe kwa matawi.
matawi ya kwa sababu ukisema influencer hapo unampa nguvu kuliko tawi, tafsiri yake ni kwamba umeiua nguvu ya tawi na umeinua nguvu nyingine cha watu wachache ambao ya
Safi kabisa. Nguvu ya matawi, unakumbatia kikundi cha watu wachache, na hii ilileta pia mambo mengi Steve, watu walikuwa wanalalamika, watu wanasafirishwa, wanafanya hivi, wanafanya vile, wanafanya, alafu wabebeki Steven Mapunda.
kabisa. Ah, kabisa kabisa.
Hivi ni vitu vya ovyo Steven Mapunda.
Ah, ni utoto.
Wamenikwaza.
Ah!
Wamenikwaza.
Na umekwazika. Nimeona, nimeona, nimeona.
Wamenikwaza. Sasa Jimmy Kindoki unamjua ni nani?
Ah, Jimmy Kindoki namjua vizuri.
Ni nani ndani ya Yanga?
Ah, huyu ni kama mwenezi ndani ya Yanga eh. Huyu ni schoolmate wangu yani.
Unanipata uzuri eh?
Ameondoka Tanzania kaniacha mimi as a boy pale. Kwa hiyo namfahamu vizuri.
Ni watu ambao mnafahamiana vizuri.
Ah, vizuri kabisa.
Sasa yeye bwana
Eh.
ametoa pia andiko, lakini kwa sababu sekta yake ni ya mashabiki, unanipata uzuri, na wanachama, basi andiko lake pia linaonekana kama sheria.
Ndio. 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 Eh. Eh. Eh bwana.
Unanipata uzuri eh?
Eh. Eh.
Sasa sikiliza hiko kilichoandikwa na kiongozi wa klabu ya Yanga juu ya mainfluencer kufanya mambo yasiyofaa na Yanga kutowatambua tena.
Eh. Ndio. Mm. Eh bwana.
Zile posho nini sasa ni bora ziwekwe kwenye matawi na sio kuwapa watu wachache ambao mbele wanatengeneza bomu na kugawa mashabiki na wanachama wa klabu.
Eh. Eh bwana.
Sasa taarifa inasikika hivi: idea ya Yanga Influencers hii ilikuwa wazo zuri sana, ilikuwa na lengo dogo sana la kusaidia timu kwa namna ya kupush ajenda mbalimbali za klabu kwa kujitolea kupitia wanamtandao.
Ndio. Ndio. Mm. Ndio. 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 Kabisa, kabisa.
Lakini shida inayotaka kujitokeza kupitia hawa watu ni kubwa sana huku mbele, kama wameanza kutanguliza maslahi ya fedha mbele kuliko kujitolea, na ndiyo maana inafikirisha sana wakati wanatofautiana kisa pesa.
Mm. Ndio. Ndio. Mm.
Nasikia wameanzisha mpaka kampuni inaitwa Tanzania Influencers Promotion, ili kukiwa na jambo la hamasa basi washirikishwe wao, kisha walipwe ndio wafanye.
Mm. Ndio. Eh bwana. Du. Ndio. Mm. Ndio. Ndio. Eh bwana.
Yaani mashabiki na wanachama wa timu wameanzisha kampuni yao, mradi wao wameuanzisha.
Eh, washaanzisha ka mradi.
Unanipata uzuri eh?
Mradi wa hamasa.
Kukiwa na jambo mnawafuata, mnawaomba, nyinyi ndio mashabiki wetu pendwa.
Ndio. Eh bwana. Kwa barua.
Sisi Young Africans tuna mashabiki 70,000 au milioni 20, lakini nyinyi kikundi cha watu 7, nyinyi ndio pendwa, tunaomba mtusaidie jambo letu liende.
Ndio. Ndio. Eh, eh bwana. Ajenda ifike.
Tunawapa milioni 20. Wewe ulisikia wapi?
Da. Yaani ina maana unaacha idadi kubwa ya mashabiki unakwenda kwenye kakikundi kadogo ambao hao inawezekana hao wamezaliwa Dar es Salaam, hata Rufiji wenyewe walifikishwa na Yanga.
Ukalipwe fedha. Ndio.
Unawaacha wazee wa Rufiji, unakuja kudili na kakundi kadogo aka kakafanya ushawishi Rufiji.
Ndio. Alafu walipe fedha. Au ni mashabiki, timu ikifungwa wanaumia.
Eh, ndio.
Sasa unauliza hawa wanaumia pia, inatakiwa walipwe pia ili waumie au inakuwa sio wanalipwa ili wahamasishe?
Au ni mapenzi?
Hakuna mapenzi hivyo Mapunda. Sasa Mwenezi anaendelea kwa kusema mentality kama hii
Ndio. Ndio.
ikija kukomaa itagombanisha klabu na wanachama wake, kwa sababu wapo watu wanaipambania Yanga kimya kimya wapo watu wengine mpaka wanapoteza mamilioni kwa sababu ya Yanga.
Kabisa. Swadakta. Kabisa kabisa. Ndio.
Hivyo wakisikia kuna watu wanagombania hela za klabu kwa sababu ya Yanga, yani wao walipo wanufaike, lazima waumie.
Ndio. Ndio. Kabisa kabisa.
Imetumika nguvu kubwa kustawisha matawi nchi nzima.
Ndio.
Sasa tusikubali watu wachache kuiharibu taswira na umuhimu wa matawi kwa kuaminisha kwamba ikiwa influencers basi utapata fursa ya hela na vitu mbalimbali.
Ndio. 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 Ndio.
Ifike wakati watu hawa ambao wanaanza kujiona kama ni wakubwa kuliko klabu au ni wakubwa kuliko matawi yetu ambayo yanalipa kadi za wanachama kuipambania klabu yetu kwa hali na mali, basi toshe tu kusema wapumzike, na sasa nguvu tuirudishe kwenye matawi yetu.
Sawa. Ndio. Toba. La haula. Ndio. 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 Ehe. Bwana.
Unanipata uzuri?
Umeona kwenye pointi ya msingi hapo.
Umesikia mwenezi anavyokuambia? Mwingine yuko Nyanjirinji huko analipa kadi yake kwa wakati, akisikia tofali la ubingwa amenunua, akisikia kuna mchango wowote ule wa mwanachama anafanya, ye timu yake ipe matokeo tu.
Huyu amenyosha. Huyu amenyosha. Swadakta.
Alafu wewe mmelipana posho, kumbe mnalipwa, mnafanya hivi, unanuna, unavimba, unalia, lengo lako ni nini?
Una malengo gani?
Yule kule wa mkoani yule aliyoko Kigoma ndani ndani, je, atakuwa na moyo wa kuichangia tena timu yake?
Hapana.
Atakuwa na moyo wa kujitoa kwenye timu yake?
Hapana.
Wamenikwaza.
I say, kiukweli bwana Jimmy Kindoki amechalaza mwandiko wa maana sana, wa maana.
Mimi wamenikwaza.
Amemaliza?
Bado anasema hivi,
Bwana. Haya, endelea naye. Ehe.
nisikilize vizuri Mapunda, kama wao ni Yanga kweli,
Toba. Ndio.
basi watafanya jambo lolote la klabu pasipo kutegemea malipo wala kudhulumiana.
Oya, Cisco.
Usiondoke.
Naomba.
Usiondoke.
Bado anaendelea?
Bado anaendelea. Mainfluencer wao si wanachama na si mashabiki.
Ndio.
Kaa nikueleze. Kaa nikueleze.
Huyu Jimmy alitumia muda gani kuandika andiko kubwa kama hivyo, naandika maneno mazito kama hayo?
Nisikilize Mapunda. Ili jambo mimi mwenyewe limenikwaza. Wanipata uzuri?
Mimi ananifikirisha.
Narudia tena hii pala hii inasema hivi.
Sawa, sawa.
Kama wao ni Yanga kweli, basi watafanya jambo lolote la klabu pasipo kutegemea malipo wala kudhulumiana.
Ndio. Ndio.
Imefika hatua sasa hata matawi hayaheshimiki kwa sababu ya hawa watu.
Ndio.
Wanawadharau wenzao kisa wapo karibu na klabu.
Ndio.
Hapa haikubaliki. Mnanipata uzuri eh? Jimmy Kindoki anaendelea kwa kusema kama wameshindwa kujishikilia
Ndio. Ndio. Bwana, anakwambia mtoto wa kiume jishikilie.
Jishikilie wewe. Wewe mtoto wa kiume unataka klabu ikulishe wakati wewe na wanachama wenzio muipambanie klabu isimame, na nyinyi mnataka klabu ndio iwalishe. Jishikilie, Kindoki anakuambia.
Kwani yani hapo jibu rahisi ni kwamba kwani Yanga ya baba yako? Wewe si umezaliwa umeikuta? Wote si tumeipenda pamoja?
Ndio.
Wewe unashindaje kujishikilia?
Kwa nini ujishikilii? Unataka ule kupitia klabu? Unataka uishi kupitia klabu?
Mama yangu.
Kazi ya mwanachama ni nini?
Kuisupport klabu.
Sasa wewe mbona unataka uinyonye klabu?
Wewe ni nyonya damu.
Wa mikoani wanaumia kwa ajili ya nyinyi watu 10 mugawe wanachama.
Aya.
Walipata influencer we nani? Isupport team kwa gharama zako.
Kabisa. Tukisema tukusanye mashabiki wote wa klabu waje pale klabuni patatosha?
Hapatoshi.
Tukisema tuwape mgao mashabiki wote wanaoshabikia Yanga, hela itatosha?
Haitoshi.
Tukisema tuwakusanye mashabiki wote tuwapatie chai kila asubuhi, vikombe vitatosha?
Havitoshi. Unanipata uzuri eh?
Na kupata uzuri.
Sasa Jimmy anakwambia kama wameshindwa kujishikilia, kama wameshindwa kujishikilia,
Ndio. Ndio.
kama wameshindwa kujiheshimu, basi tujue tu kwamba wanaelekea kutugombanisha na matawi yetu ambayo ndiyo nguzo ya klabu ya Yanga.
Ndio. Ndio. Unajua na kupata utuo, na kupata utuo.
Unanipata uzuri eh? Unanipata uzuri eh?
Uzuri kabisa.
Sawa, anaendelea kwa kusema mwisho, japo si kwa umuhimu, kila mmoja angerudi tawini kwake, kisha hamasa zitamkuta huko huko.
Ndio. Ehe. Ndio. Kwa hiyo hapo bwana mimi nakwambia bwana Cisco, bwana mimi hapa ni influencer, lakini mimi tawi langu ni Kimara Stopover.
Sasa zile promotion zile, zile hamasa zile zitakukuta huko huko Stopover.
Zikaanzie Kimara Stopover zitanikutia hapo, si ndio?
Yeah.
Kama mimi bwana nipo Maji Chumvi, tawi langu ni Yanga Maji Chumvi, Yanga wa ukweli, zitanikutia hapo. Kama mimi tawi langu lipo Rudewa huko Njombe.
Ndio.
Rudewa ndani ndani huko Njombe pale ndo tawi langu lilipo.
Ndio, ndio.
Basi hamasa zikanianzie pale.
Huko huko Ludewa. Wanipata uzuri eh?
Sawa, nimeelewa.
Narudia tena.
Nimeelewa.
Mwisho, japo si kwa umuhimu, kila mmoja angerudi tawini kwake, kisha hamasa zitamkuta huko huko tawini.
Mama yangu.
Kinyume na hapo ni bomu ambalo litalipuka siku moja wakiamua kugawanyika zaidi ya hapa.
Ndio. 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 Ndio.
Tukumbuke, wanapokuwa karibu yapo mengi wanayajua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hivyo basi, kama leo wameanza kusema mipango yote na namna hela zilivyogawanywa, ipo siku watasema ya ndani zaidi ya kuzua taharuki na kuigawa klabu ya Yanga.
Ndio. Ndio. Sawa. Ndio. Ndio. Mama yangu.
Wapumzike kwa sasa na nguvu tuirudishe matawini.
Mama yangu.
Amemaliza kama kibwagizo.
Kamaliza kile kitu.
Yaani unajua ile mashairi ya shule, kuna nini, kuna nini, mimi mwenzanu naingia, sijui nini na nini, la.
Bwana we. Bwana we.
Wapumzike kwa sasa, nguvu warudishe matawini.
Mama yangu.
Anakuja mwingine, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 nini, sijui nini na nini.
Kwa kifupi bwana Cisco.
Wapumzike kwa sasa, nguvu warudishe matawini.
Kwa kifupi bwana Cisco, tumezunguka huku na kule kuipambania Yanga Afrika, tukajiita mainfluencer na sasa tumeambiwa inatosha. Tuna nguvu tunarudisha, turudi matawini.
Yaani ndio hivyo. Tuliipenda Yanga, tulijitoa siku zote, ilipo na sisi tupo, hatukupata chochote.
Mama yangu. Sawa. Sawa. Sawa.
Tupumzike jamani, nguvu turudishe matawini.
Turudishe matawini. Hapo sasa nimekumbuka ule wimbo ambao ulikuwa unaimbwa enzi zetu zile.
Ndio.
Tumeenda kucheza kwa jirani, tumekusanyika watoto wengi, jioni imefika, jua limezama, unasikia kunguru kasema kila mtu kwao kwao.
Ndio. Kila mtu kwao.
Umeelewa vizuri hapo?
Walipata uzuri eh?
Kabisa kabisa.
Sawa. Bana, hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea kufurahia, lakini hivyo ndivyo ambavyo mainfluencer wamekanywa, wameonywa na nguvu zao sasa wazirejeshe matawini.
Kabisa. Kabisa. Swadakta.
Hata mambo ya ajabu, mimi natumia nguvu kubwa kwa ajili ya kusapoti Mtibwa Sugar ya nyumbani kama influencer wa Mtibwa.
Kabisa.
Kuna muda na beti mimi, unanipata uzuri.
Kabisa.
Sudani wanakuja wananiharibia mkeka wangu, unanipata uzuri ili Mtibwa tu ifanikiwe.
Kabisa kabisa.
Halafu nyinyi mainfluencer mnataka muigawe klabu ya Yanga.
Kabisa.
Yaani mnalalamika, mnasema mmekatwa fedha zenu, wametudhulumu. Hawakudhulumu, na kazi yako ni nini?
Kabisa.
Kuisapoti timu. Mbona unataka uinyonye timu? Leo umeanza kutoa siri za klabu.
Kabisa. Kesho itakuwaje? Si utatoa ya uvunguni?
Ndio maana unaambiwaje? Hii ni ubeti wa mwisho kumalizia. Wapumzike kwa sasa na nguvu wairudishe matawini.
Matawini.
Yaani utaimba kule tumeisapoti Yanga mchana na usiku, juu ya anga tulikaa, wala hatukula kuku, tupumzike jamani, turudishe matawini.
Sawa. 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 Rudishe matawini. Maliza hapo.
Zunguka. Lakini ujumbe wa Yanga sasa, mainfluencer wote warudi Steven Mapunda, dakika moja tumalizie.
Matawini.
Nini hasa ambacho nakiona, somo kubwa liko wapi, na hiki kitarejesha heshima gani ndani ya klabu ya Yanga Afrika?
Kitu ambacho naweza nikasema simple and clear kwamba kuna kitu kinaitwa amuni.
Yes.
Amuni imekosekana kwa mashabiki na wapenzi wa Young Africa ambao wao walikuwa wanajiita influencers.
Okay. Very sure. Very sure. Ndio.
Amuni inamaanisha nini? Kwanza kabisa wanazungumzia kwamba ili uweze kuwa na mapenzi na klabu lazima uwe na vitu vinne ambavyo hivyo vitu vinne vinategemeana zaidi.
Yes.
A inasimama kama akili. Akili ikijumlishwa na moyo, moyo ukijumlishwa na uelewa, uelewa ukijumlishwa na nidhamu.
Sawa.
Kwa kifupi inaitwa amuni.
Amuni.
Kwa hiyo akili, moyo, uelewa na nidhamu, hivyo ndio vitu ambavyo influencers walikuwa wanakikosa. Kwa nini akili? Kwa sababu katika kuyaendea mambo lazima wewe unatumia akili, kwa sababu wewe ukiwa kama shabiki, ujue ushabiki wa zamani na sasa umetofautiana.
Akili. Yes.
Kuna aina mbalimbali ambazo klabu inategemea kupata kwa shabiki.
Kabisa, kabisa.
Shabiki kwa sasa inatakiwa awe anatoa support mbalimbali. Kwa mfano, kuna makundi tofauti ya support.
Yes.
Support ya kwanza ni support ya kisaikolojia. Mshabiki lazima utoe support ya kisaikolojia kwa timu. Kuna wakati mwingine timu inapitia kipindi ambacho haipati matokeo mazuri. Kuna wakati mwingine timu inapitia kipindi ambacho wachezaji hawatoi performance nzuri.
Kabisa.
Kuna wakati mwingine timu inapitia kipindi cha mpito, uchumi uko chini zaidi. Saikolojia ya wachezaji inakuwa iko chini, benchi la ufundi inakuwa iko chini. Wewe ukiwa kama shabiki unatoaje support ya kisaikolojia kwa timu yako?
Yes.
Hiyo ni kundi la kwanza ambalo linatakiwa uweze kulitambua. Sapoti ya pili ambayo shabiki anategemewa na klabu yake, anatakiwa atoe sapoti ya kiuchumi.
Yes.
Sapoti ya kiuchumi kivipi?
Lipa ada yako ya wanachama.
Lipa ada ya wanachama, nunua jezi, umeelewa vizuri, na vifaa mbalimbali vinavyozalishwa na klabu, umeelewa vizuri na kabisa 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 kabisa.
Vya michezo vya klabu yako. Lipa tofali la ubingwa. Yaani timu inapoweka kitu kwa ajili ya kusapoti sapoti.
Hiyo pia ni moja ya sapoti ya shabiki ambayo anatakiwa awe nayo kwa klabu. Lakini kundi lingine ambalo shabiki anatakiwa awe anaisaidia klabu, kuna sapoti wanaita sapoti ya kimkakati.
Yes. Yeah.
Umeelewa?
Yes.
Lazima shabiki uwe na sapoti ya kimkakati kwa klabu yako. Kuna nyakati nyingine tunaona timu inaweza ikanapitia mabaya. Umeelewa vizuri?
Ndio, ndio.
Wanakwenda uwanjani, unakuta kwamba wanafika uwanjani mashabiki hakuna, au mashabiki wanafika washangilii. Unakuta kwamba kuto kushangilia kwao inakosa motisha kwa wachezaji. Wewe ukiwa una mkakati gani ukiwa kama shabiki? Umeelewa vizuri?
Yes.
Unatengeneza motisha za aina gani? Unakuta kuna mashabiki wengine wanajiorganize kabisa, mchezaji anayefanya vizuri mimi natoa zawadi. Hizo ni support za kimkakati kuhakikisha kwamba timu inaweza kufanya, inaweza kusurvive na kuweza kukua. Shabiki siku zote returns ambazo anazitegemea kwa klabu ni furaha, ushindi, mataji. Yaani hiyo ndio returns ambayo inakuja moja kwa moja kwa shabiki. Lakini timu inategemea kuweza kupata mapato, umeelewa vizuri, na kuingiza faida kupitia shabiki ambaye anaisupport timu. Sasa hivi inakuwa tofauti sana. Shabiki anataka yeye sasa aanze kupata returns za kifedha, ambayo hiyo sasa inakuwa sio sawa sawa. Na tukiangalia andiko la Jimmy Kindoki limenyoka moja kwa moja kusema kwamba kwa sasa nguvu zetu zote tunazipeleka kwenye matawi. Kwa nini? Kwa sababu tawi ndilo ambalo linaweza kukusanya fedha, tawi ndio ambalo linaweza kuweza kuwakusanya mashabiki na kuweza kuwapa motisha kwamba twendeni uwanjani.
Yes.
Tawi ndio linaweza likanunua product za klabu kwa uaminifu. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo hata sasa walipokuja kufikiria kwamba sasa kuna umuhimu wa sisi kuweza kurudisha nguvu kwenye matawi, wamewaza vyema kabisa, kwa sababu inakuwa ni hatari. Leo hii unakuja kuona influencer wa timu yupo karibu na kiongozi mkubwa wa klabu. Unakuta msemaji wa klabu ambaye yeye sasa ndio kisemeo cha klabu ana urafiki na influencer kwa karibu zaidi. Vipi kama yule msemaji akiwa amevimbiwa zaidi taarifa akaamua kuzimwaga kwa influencer? Influencer naye ana rafiki yake ambaye akivimbiwa naye anazitoa. Kwa hiyo unaweza kujikuta taarifa za klabu zinatoka pasipokuwa na mpangilio wowote. Lakini sapoti nyingine ya mwisho, kundi la mwisho ni sapoti ya kimawasiliano na kimtandao.
Sawa.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Sasa hivi dunia tuliopo nayo sasa hivi ni dunia ya tofauti kabisa. Lazima tuweze kuona namna gani tunaweza tukaisupport timu katika njia ya kimtandao. Kwa sababu tunaona kuna makundi, magrupu mbalimbali ya timu wanasupport Simba, wanasupport Yanga, Azam, Singida, yamewekwa katika kimtandao. Leo hii unakuta shabiki wa Yanga ambaye yuko Dar es Salaam yuko engaged na shabiki ambaye yuko Arusha, yuko Manyara, yuko Mwanza. Kwa sababu gani? Ya kuweza kuweka mtandao ambao unaweza kuwakusanya mashabiki.
Yeah.
Wewe kama shabiki, hiyo pia ni mojawapo ya wewe kuweza kuunganisha klabu.
Kabisa.
Lakini kinyume na hapo utakuwa ni mtu ambaye unakwenda kufanya kitu tofauti na malengo yaliyowekwa na klabu. Jimmy Kindoki ameongea vizuri kabisa, naamini alivyokuwa ameandika alikuwa ameandika kwa utulivu mkubwa.
Okay.
Huyu mimi ni schoolmate wangu, naamini kabisa mwalimu Andrew Matawa, mwalimu wa Kiswahili, alikaa chini akamuelewa vizuri hii fasihi andishi ambayo ameweza kuiandika leo hii. Kiukweli nimeamini kweli Azaboi hawatoki kilaza. Yes.
Tunaishi hapo hapo. Jina langu naitwa Cisco, somo limepatikana. Tukutane tena wakati mwingine. Vijengeni vilabu vyenu, msivibomoe kwa mikono yenu. Vilabu hivi watu wanatumia fedha kuwekeza. Sasa nyinyi kama ni wanachama, isapotini na sio kuharibu taswira ya klabu yako. Kwa heri.